Naitwa Panduka Yosia Yonazi. Mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma pale EPZA. EPZA kwa kirefu chake ni Export Processing Zones Authority. Yaani ni mamlaka ambayo inahamasisha uwekezaji wa kusindika bidhaa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Ile process inayozungumziwa pale ni value addition au manufacturing au kuongeza kuchakata bidhaa. Then afu zile bidhaa zikishachakatwa ndio ziuzwe nje ya nchi. Hizi ni programu maalum ambazo zilitengenezwa kwa nia ya kufanya sekta ya viwanda iweze kuchangia katika kupata pato la fedha za kigeni. Kwa sababu unapozalisha bidhaa ukaziuza nje ya nchi, mathalan kama unapeleka korosho, unapeleka labda India au unapeleka Ulaya, watakulipa zile foreign currency. Watakapokulipa zile foreign currency, utazichukua utazipeleka kwenye benki zetu, kwenye local banks, ili kubadilisha kupata fedha za Kitanzania uweze kununua mzigo. Pale ndio pato la fedha za kigeni linaingia kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo hizi ni program maalum zilianzishwa kwa nia hiyo, kwa sababu kwa mfano hata hizi nchi ambazo zinaendelea sasa hivi ikiwemo Tanzania, tunategemea kupata fedha za kigeni kutoka kwenye rasilimali asili ambazo Mungu alishatuwekea. Sasa kwa mfano kama rasilimali za mbuga za wanyama ni rasilimali asili Mungu alituwekea. Mlima Kilimanjaro tunapata mambo ya utalii ni Mungu ametuwekea. Pia madini unakuta tuna export yakiwa bado ghafi, ni vitu Mungu ametuwekea. Kwa hiyo sasa nchi ikasema tukae tubuni namna gani ambapo tutazalisha bidhaa kutokana na akili zetu ili zile bidhaa tuziuze nje ya nchi ili tupate fedha za kigeni. Ukiangalia mfumo wa kupata fedha za kigeni, mara nyingi nchi inazipata kutokana na mikopo au kutokana na misaada. Lakini ukiangalia njia ya mikopo na misaada huwa zinakuwa na changamoto zake. Wengi tunajua kabisa unapoenda kuchukua mkopo kwa mtu au unapoenda kuomba msaada kwa mtu, kuna masharti anaweza akupe, lakini kwa sababu unataka pesa then ukakubali tu yale masharti. Kwa hiyo utapata hizo pesa, ndio zitaingia kwenye uchumi wako na utazifanyia kazi. Lakini pesa ambayo ni pato zuri lenye afya la nchi ni kuhusiana na kuuza bidhaa nje ya nchi. Wafanyabiashara wake walipwe, waje kubadilisha zile pesa kwenye benki, kwenye benki za ndani. Zile benki za ndani zinapata zile fedha za kigeni ambazo mwisho wa siku zile fedha zinaenda mpaka kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Mwisho wa siku zinaingia kwenye, zinasaidia nchi katika kufanya manunuzi au kufanya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo EPZA lengo lake kubwa la kuanzishwa, kwa sababu EPZA ilianzishwa kwa sheria iliyo ya EPZ ambayo ya mwaka 2002, ambayo ndio lengo lake kabisa ni kutafuta wawekezaji wanaoweza kusindika bidhaa na kuziuza nje ya nchi zikiwa zishaongezwa thamani. Baada ya kuanzisha hiyo sheria ya mwaka 2002, mwaka 2006 ndio ikaanzishwa taasisi ili isimamie ile sheria iliyotengenezwa 2002. Kwa hiyo EPZA ikaanzishwa mwaka 2006, then ikaendelea mpaka sasa. Lakini baadaye 2011 tukatengeneza na program nyingine inaitwa SEZ, Special Economic Zone. Hii ni program ambayo inasaidia sasa zile fedha za kigeni zilizopatikana zile fedha za kigeni ambazo zimepatikana zisitumike tena hapa ndani. Yani tuzalishe bidhaa ambazo za Kitanzania ambazo zimewezeshwa kwenye viwanda vyetu, Watanzania watazitumia hapa ndani. Tusipeleke na sisi tusiagize bidhaa nyingi kwenda nje. Sasa EPZ yenyewe inazalisha bidhaa kwa ajili ya kupeleka nje, lakini SEZ inaweza kuzalisha bidhaa ili kuziuza ndani, ili tusiagize bidhaa nje, tutafute wawekezaji wawekeze hapa, wazalishe bidhaa hapa, ziuzwe hapa. Kwa hiyo tuna program mbili, moja ni kwa ajili ya kuleta fedha kigeni ndani ya nchi, lakini ya pili kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani, ili tutakapopungukiwa na bidhaa za hapa ndani tusiagize nje, tuwe tunapata kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo EPZA ikasimamia program mbili. Program ya kwanza ni EPZ au Export Processing Zone ambayo inahamasisha uwekezaji wa viwanda ili kuuza nje, lakini program ya pili ni SEZ ambayo inazalisha kwa ajili ya viwanda vya ndani. Sasa dunia tunavyoenda sasa ni dunia ya ushindani sana. Dunia ya ushindani ambapo nchi ambayo italala kwenye uzalishaji itageuka kuwa soko la bidhaa za wenzetu. Na unaona kabisa kwamba Afrika sasa tunataka kuunganisha liwe soko moja. Tuna East African Community, tuna SADC, sasa hivi tunataka biashara huria.
Afrika nzima. Kwa hiyo nchi ambayo italega itageuka kuwa masoko ya nchi zingine. Kwa hiyo Tanzania tumejipanga kupitia EPZA tupate wawekezaji wengi iwezekanavyo, ili tutumie fursa ya makubaliano mbalimbali ya kimataifa ambayo tunaingia kwenye kuuziana bidhaa. La sivyo tusipochangamka tutajikuta sisi tunakuwa tu masoko, tunakuwa masoko ya wenzetu, na sisi tutumie wenzetu kama masoko yetu. Kwa hiyo EPZA kwa sasa ina sehemu kubwa ya kufanya na ina majukumu makubwa kwa serikali na ina majukumu makubwa kwa hii nchi, kama ambavyo rais wetu anashawishi watu kuwaonyesha kwamba kuna mazingira mazuri ya uzalishaji, basi sisi wasaidizi wake inabidi tuende na spidi ile ile ambayo ya kutangaza hizi program, tupate wawekezaji kutoka nje ya nchi waje hapa wawekeze, lakini kupata wawekezaji wa Kitanzania. Watu wasidhani kwamba EPZA iko kwa ajili ya watu wa nje tu, hapana. EPZA iko pia kwa ajili ya Watanzania wa hapa. Kwa EPZA kuna makampuni mengi ambayo tumeshayaleta ambayo mpaka sasa hivi yanazalisha bidhaa nyingi sana. Kwa mfano tuna kampuni ambazo zinazalisha nguo kwa ajili ya soko la Marekani ambalo ni jeans, zinazalishwa kwa ajili ya soko la AGOA. Hii kampuni inafanya vizuri, lakini tuna makampuni ya kuzalisha smart card. Hizi Mastercard ambazo zinatumika kwenye mabenki, unaweza ambayo inatengenezwa hapa Tanzania na unaweza kuitumia kokote duniani kupata pesa. Lakini vile vile tuna makampuni yanayosindika bidhaa za madini. Tuna kampuni ambazo zinasindika kwa mfano madini ya dhahabu mpaka kwenye stage ya mwisho kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi. Tuna moja iko Geita, tuna moja iko Mwanza ambazo zinasindika mpaka stage ya mwisho kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Lakini pia tuna makampuni ya kilimo, tunafanya vizuri sana kwenye bidhaa za kilimo. Hata sasa hivi ukienda pale Benjamin Mkapa Special Economic Zone utaona makontena na makontena mengi sana ambayo yanapaki bidhaa za kwenda kwenye nchi nyingine huko. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kwa programu hii ni programu ambayo ni mwafaka kwa ajili ya uchumi. Lakini tuna makampuni mengine yanazalisha bidhaa za maua kwa ajili ya masoko ya Ulaya. Hizi kampuni ziko Arusha, hata hapa tumekuja na wawakilishi wake ambao wanaeleza. Lakini pia tuna kampuni zinazozalisha supplement, bidhaa ambazo ni za kwa ajili ya afya ya wanadamu, kwa ajili ya kuuza hapa ndani lakini na nje ya nchi. Pia tuna kampuni zingine ambazo zinazalisha bidhaa za kahawa kwa ajili ya masoko ya Ulaya, zipo hapa Tanzania zinazalisha chini ya EPZA. Na tuna hizo tu ni mifano tu michache nimetaja, lakini tuna kampuni nyingi sana ambazo zinazalisha, tuna viwanda vingi vinavyozalisha nchi nzima bidhaa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Sasa ili kufikia malengo, kwa sababu unapolita viwanda ndani ya nchi, kwanza ujue kabisa kwamba malighafi zako utakuwa na uwezo wa kuzisindika kabla ya kuziuza nje ya nchi. Hicho ndio lengo la kwanza la kuanzisha EPZA, kwamba malighafi zetu tusizipeleke nje ya nchi zikiwa hazijasindikwa. Kwa hiyo hapa hapa ndani tupate watu ambao wanaweza kuzisindika, kuziongezea thamani ili zikiuzwa nje ya nchi ziwe na bei nzuri. Lakini vile vile lengo lingine ni of course ni kuleta, ni ku attract viwanda vinavyoweza kuleta fedha za kigeni, lakini lengo lingine ni kuhakikisha kwamba uwiano wa biashara una balance, wanaita balance of payment au balance of trade. Yaani bidhaa tunazoziuza nje ya nchi na bidhaa tunazoingizwa ndani angalau ziwe na uwiano ili tuweze uchumi wetu uweze kuendelea. Lakini ili kufikia malengo hayo kuna majukumu ambayo EPZA imepewa. Mojawapo ni kuandaa maeneo kwa ajili ya viwanda, tunaita Special Economic Zone. Mpaka sasa hivi tuna pale Benjamin Mkapa Special Economic Zone ambayo kimsingi imeshajaa wawekezaji. Sasa hivi tuna program au tuna mradi mkubwa wa Bagamoyo na mikoa mingine, tuna Bunda eneo, tuna Tanga, pia tuna Mererani tuna eneo na maeneo na Dodoma tuna maeneo, pia tuna Kwala eneo. Haya ni maeneo kwa ajili ya viwanda, kwa sababu kwa bahati mbaya kiwanda huwezi kuwekeza popote. Mimi nikiwa na mradi wa kiwanda siwezi kwenda pale posta katikati nikaanzisha kiwanda, hairuhusiwi. Kwa hiyo ili tuwe na viwanda lazima tuandae maeneo maalum kwa ajili ya kuweka hivyo viwanda. Kwa hiyo EPZA imepewa mandate hiyo ya kuandaa maeneo maalum na kuwekea miundombinu, kwa sababu mwekezaji anapokuja pale mezani kwangu kwa mfano anataka kuwekeza, swali la kwanza analouliza ni kwamba niwekeze wapi, then ndio maongezi mengine yaendelee.
Kama nyie ni mashahidi, mtakumbuka kwamba hata kabla, sababu ukisema miaka 1884 kwa nini Afrika iligawanywa, miongoni mwa sababu ilikuwa ni maeneo kwa ajili ya uwekezaji, area for investment. Ile imekuwa ni changamoto mpaka leo tunavyozungumzia, maeneo kwa ajili ya uwekezaji bado ni changamoto dunia nzima. Kwa hiyo nchi yoyote inaweza kutatua hilo tatizo la maeneo kwa ajili ya uwekezaji, basi itakuwa imeattract wawekezaji wengi kuja kwenye nchi yake. Na tukiangalia kihistoria, tunasoma kwenye vitabu mbalimbali kwamba viwanda vilianzia nchi za Ulaya, baadaye kwa sababu ya gharama za kupanda za uzalishaji zikaenda nchi za Marekani, zikafanya nchi za Marekani, na kwa sababu wenzetu kutoka Asia hususan wa China waligundua kwamba Marekani itakuwa vile vile kwamba uzalishaji utapanda kuwa kwa waghali. Kwa hiyo wakaandaa maeneo ya Special Economic Zone, ndio waanzishi wa maeneo ya Special Economic Zone nchi ya China. Walifanya vizuri kwa sababu walishaandaa maeneo. Kwa hiyo makampuni makubwa kutoka Ulaya, makampuni makubwa kutoka Marekani yameenda kuwekeza kwenye hizo nchi kwa sababu zilishajiandaa. Na upepo unavyoenda sehemu nyingine Asia sasa hivi of course gharama za uzalishaji zimeanza kupanda juu. Kwa hiyo sehemu ambayo viwanda vinategemea kwenda vingi sasa ni Afrika. Kwa hiyo Afrika, je, tumejiandaaje? Hapo sasa ndio kila nchi sasa inatakiwa iwe na haya maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, ambao maeneo haya yanakuwa yanatumikiwa miundombinu. Kwa hiyo mwekezaji anapotaka kuleta mradi wake, basi anakuta eneo liko tayari. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya EPZA ni hayo. Lakini jukumu lingine la EPZA ni kutoa leseni kwa ajili ya kuanzisha hivyo viwanda, na ili kupunguza bureaucracy au kuongeza kasi ya kuweka viwanda. EPZA ina one stop service center, ambayo hiyo one stop service center au sehemu moja ya kupata huduma zote. Unapata huduma zote za kikodi pale, una register mradi wako pale, unaleta proposal yako pale, lakini pia na leseni kabisa ya kuanzisha unapewa pale. Na sasa hivi tumetengeneza digital platform au ambayo ukiwa nchi yoyote unaweza kuomba leseni ukapata leseni yako na ukaoperate kwenye mifumo tu. Tuna mfumo unaitwa Business Facilitation Portal. Hiyo ni kwa ajili ya uwekezaji. Hii ni hatua ambazo tunazifanya ili kuhakikisha kwamba tunavutia uwekezaji inavyowezekana kwenye nchi yetu, ili kuwa na viwanda vingi, ili kutengeneza ajira nyingi, lakini ili nafasi nyingi za ajira, lakini pia kuhakikisha kwamba malighafi zetu tunazosindika ziweze kuuzwa zikiwa zimesindikwa nje ya nchi, lakini pia kutumia malighafi kwenye hizi nchi zinazotuzunguka, kwa sababu kijiografia Tanzania ina faida kwamba imekaa sehemu nzuri ya kijiografia ambapo imezungukwa na nchi nyingi, na lakini pia ukitaka kwenda nchi ambazo hazijazunguka Tanzania unavuka mpaka wa nchi moja tu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kijiografia ambayo tumepewa. Kwa hiyo sasa ni kazi kwetu kuhakikisha kwamba tunatumia hizi program vizuri, na huko tunakoenda nchi nyingi hata sasa hivi nchi nyingi zimeshatumia hizi program za EPZA. Ukienda Kenya utakuta wametumia hizi program, ukienda South Africa utakuta, ukienda nchi nyingi sana wametumia hizi program za EPZA. Ukienda kwa mfano nchi za wenzetu hapo jirani, sisi EPZA ina program mbili ya EPZ na SEZ. Wenzetu nchi hapo jirani wameshatenga hizi program. Kuna taasisi maalumu inaitwa inadili na EPZ na kuna taasisi nyingine inadili na SEZ. Hii ni kutokana kwamba wanataka kwenda spidi zaidi, na hapa si inabidi tuamke Tanzania, twende spidi zaidi. Kwa hiyo na wa encourage wa Tanzania, fursa za uwekezaji zipo, taasisi zipo za kuwekeza, na mchakato wa kuwekeza umerahisishwa kiasi ambacho mtu yoyote ambaye ana qualification au ana sifa anawekeza. Labda ningetaja sifa chache tu za mtu ambaye anaweza kuwekeza chini ya EPZA. Cha kwanza tunapenda iwe kampuni mpya, kampuni ambayo haijawa registered hapa Tanzania, kwa sababu tunataka kuvutia wawekezaji wapya. Lakini la pili, angalau aweze kuuza nje ya nchi dola 100,000. Dola 100,000 ni kama milioni 200 na kitu hivi, angalau kama ni mwekezaji wa Kitanzania.
Lakini kama ni mwekezaji ambao sio Mtanzania, mradi huo unamilikiwa na mtu ambaye sio Mtanzania, basi angalau isipungue dola 500,000 ambao ni kama bilioni 1 na kitu kwa mwaka. Hayo ni mauzo ya nje ambayo tunatazamia. Ili nitakaposema kwamba nimesajili makampuni 10 au nimesajili viwanda 10, wewe mwenyewe unaweza kufanya calculation kwamba nimeleta mtaji kiasi gani na utaingizia taifa fedha za kigeni.